Naitwa Lilian Benito Mwakitosi. Mimi ni msimamizi msaidizi ngazi ya mtaa katika mtaa wa Pambogo. Kwenye zoezi hili leo tumewezeshwa kwenye semina ya kupewa uwezo na kujengewa uwezo namna tutakavyosimamia zoezi zima la uchaguzi kuanzia ngazi ya uandikishaji mpaka siku ya kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama ngazi ya mtaa tutakuwa kwenye mitaa toka tarehe husika ya uchaguzi, ambapo tutakuwa tukipokea watu wanaokuja kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, lakini kuhakikisha usalama kwenye ngazi ya mtaa na wanaoandikishwa kwamba ni wakazi husika wa mtaa husika. Kingine, tumepewa maelekezo ya namna ya kuwahudumia wananchi kwenye ngazi ya mtaa. Kama msimamizi msaidizi mtaa wa Pambogo, nitachukua jukumu ambalo nimepewa maelekezo kwamba niwe msimamizi mwaminifu, lakini nitakayefuata kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitafuata vigezo vyote vya uandikishwaji bila kumuonea mtu wala kumnyima mtu haki yake ya msingi ya kuandikishwa, kugombea, kuchukua fomu na kurudisha fomu.
Naitwa Ali Nunduma, ni mchumi wa jiji la Mbeya, lakini kwenye jukumu hili la uchaguzi ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Nimeona nizungumze nanyi leo kwa ajili ya jambo moja tu. Tunaendesha zoezi la mafunzo ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika jiji la Mbeya ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Mkapa. Jambo hili tumeona ni vyema tuzungumze nanyi ndugu zetu waandishi wa habari ili twende pamoja kwa ajili ya kutoa elimu ya kutosha kwenye maeneo haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio nguzo kuu katika nchi yetu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kuyazungumza ili kila mmoja wetu aweze kuyafahamu na hata wananchi pia wa jiji la Mbeya waweze kuyafahamu. Katika jiji la Mbeya tunazo tarafa mbili, kwa maana ya tarafa ya Iyunga na Sisimba. Lakini katika tarafa hizi zetu mbili tunazo kata 36. Na katika kata zetu hizi 36 tunayo mitaa 181. Sasa hapa kwenye mitaa 181 ndiyo uchaguzi huu unaenda kufanyika kwenye maeneo ya mitaa hiyo 181. Sasa kutakuwa na vituo kadhaa vya kujiandikishia na kupigia kura. Na mpaka sasa vituo vya kujiandikishia na kupigia kura vilivyoainishwa vitakavyotumika ni 210. Na kwenye vituo hivi watakavyojiandikishia ndivyo vitakavyotumika kupigia kura. Na kama kutakuwa na nyongeza kwenye maeneo husika, taarifa hizi zitatolewa na nyie pia waandishi wa habari mtajulishwa ili taarifa ziende kwa wote wanaohusika. Tunayafanya haya kuondoa usumbufu katika maeneo mbalimbali. Isionekane mtu amejiandikisha kwenye kituo A akaenda kupiga kura kwenye kituo B. Usumbufu huu kwenye jiji la Mbeya tumesema usiwepo. Badala yake tumeona tuende sasa kwenye kila kituo atakachojiandikisha mpiga kura ndicho atakachotumia kupigia kura siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba. Sasa katika jambo hili tumeona na nyie ndugu zetu mtusaidie kueneza elimu hii kwa wote, ili mmoja asije akaona usumbufu kwenda akafikiri kwamba akijiandikisha kituo A anaenda kupiga kura kwenye kituo B. Sasa tukifanya kwa pamoja tutafanikisha lengo letu halisi. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni kwa wahusika. Wahusika ni wananchi wote. Ziko sifa zinahusika kwa mpiga kura, ziko zinazohusika kwa wale wanaotakiwa kugombea. Sitatumia muda mwingi kama kutoa semina, isipokuwa yako mambo ya msingi ningependa kuyazungumza. Kwa wale wapiga kura kuanzia miaka 18, watu hawa wataruhusiwa kupiga kura na wale wakazi wa maeneo hayo husika kwenye eneo linalotakiwa kupiga kura na kuchagua katika maeneo husika. Maeneo haya ni muhimu sana kuzingatiwa. Lakini tukija na kwenye hao swala la kwenda kujiandikisha, hautaki kujulikana wewe unatoka kwenye chama gani. Swala ni kwamba wewe ni mkazi kwenye eneo hilo na una umri wa miaka 18 na una zile sifa za upigaji kupiga kura, utaenda kujiandikisha ili uweze kupiga kura. Lakini ziko sifa zingine sasa kwenye eneo la wagombea, na hili ni jambo muhimu sana tulizungumza na wenzetu, tulieneze, tuepuke upotoshaji kwa baadhi ya watu ambao wanaweza wakatengeneza upotoshaji ambao hauna msingi. Eneo hili tuliangalia kwenye eneo moja tu muhimu. Ili uweze kugombea ni lazima uwe mwanachama wa chama husika. Kwamba unaweza ukawa na chama chako ambacho wewe kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Sasa kama chama kile kimesajiliwa Na umedhaminiwa na chama hicho na umepata barua yake ambayo itawasilishwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye eneo husika, wewe utakuwa unaruhusiwa kugombea. Na kwa maana hiyo, wanachama wa vyama vyote vya siasa wanaruhusiwa kuanzia miaka 21, wanaruhusiwa kugombea nafasi za uchaguzi kwenye maeneo haya, waende wakagombee ili iwasaidie kugombea na kuwakilisha katika mitaa yao, ili waweze sasa kuwa viongozi na kuendesha maisha ya wananchi katika maeneo yale kwa ajili ya kutengeneza maendeleo. Niliona nizungumze haya ya msingi sana kwenye maeneo yetu kwa wale wanagombea, isionekana kwamba kuna watu fulani tu wanaruhusiwa. Hapana, ni vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa na kuruhusiwa kufanya uchaguzi ndani ya nchi yetu wanaruhusiwa kugombea ili waweze kushika nyadhifa zinazoenda kutangazwa. Na mafunzo tunaendesha hapa leo kuwapa maeneo mbalimbali yanaruhusiwa kuzingatia katika maeneo ya uchaguzi katika maeneo yao.
6 na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa kata wa mitaa 181, na wote wako timamu, wanaendelea kupata mafunzo, wako tayari kwenda kutekeleza jukumu hili la kidemokrasia la kusimamia uchaguzi katika maeneo yetu.
Kuwa na zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, na leo tarehe 30 tunafanya mafunzo kwa ajili ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata. Kwa hiyo sasa lengo letu leo ni kuwapa maelekezo ya namna uchaguzi utakavyofanyika, lakini pia tutawapa maelekezo katika kanuni zinazosimamia uchaguzi huu. Kama unavyofahamu, uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo sasa rai yangu ni kwamba mzingatie yale yote ambayo mtaelekezwa, muwe wawazi, lakini pia zile taratibu za uchaguzi. Uchaguzi unasimamiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo rai yangu wasimamizi, zingatieni sana taratibu. Hilo la kwanza. Kila pili, tutawapitisha katika kuyafahamu maeneo ya uchaguzi. Kama nilivyoongea hapo awali, nyie ni wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi. Kuna maeneo ambayo viongozi wahusika wataenda kuchaguliwa. Kwa hiyo yale maeneo yote ambayo uchaguzi utafanyika, basi mtapewa ufafanuzi wa maeneo